Viz TV, Think and Dare.
Ukiota umefanikiwa, jua umefanikiwa kuota tu. Amka! Sayansi inashauri kulala masaa 8 katika masaa 24 tunaopewa na Mwenyezi Mungu. Sayansi inasema usingizi ni starehe. Sayansi inasema kwamba usingizi ni afya. Ni kweli, lakini unapata wapi ujasiri wa kulala masaa zaidi ya 8 ili hali kuna kazi umezilaza? Unapata wapi ujasiri wa kujitapa kwamba usingizi ni afya ili hali ufukara umekunyang'anya afya yako iliyo bora na kukupa maradhi? Unapata wapi ujasiri wa kusema kwamba usingizi ni starehe ili hali malengo uliyoweka tangu Januari na mpaka sasa mwaka unakwenda unapukutika, hakuna hata moja lililotimilika? Vitabu vitakatifu vinasema kuwajibika ni siku 6 na siku ya 7 ndio tunapaswa kupumzika. Acha kukumbatia kitanda kwa sababu kitanda ndicho kiwanda cha ufukara. Acha kukumbatia kitanda kwa sababu kitanda ndicho kiwanda cha uvivu. Acha kukumbatia kitanda kwa sababu kitanda ndicho kiwanda cha lawama na visingizio. Acha kukumbatia kitanda kwa sababu kitanda ndicho kinachochagiza watoto wanaoishi katika mazingira magumu, watoto mayatima na vitu vingine vingi ambavyo vinafanana na hivyo. Acha kuhusudu kitanda, acha kukiabudu kitanda. Dunia ina zaidi ya watu bilioni 7. Kati ya hao bilioni 7 ni 3,000 kasoro pekee ndiyo mabilionea. Katika kusoma soma kwangu, katika kupekua pekua kwangu, hakuna pahala ambapo nimewahi kusoma kwamba kuna bilionea analala zaidi ya masaa 8. Zoezi hilo tunaliweza mafukara tu. Ili ufanikiwe, una machaguzi mawili tu. Aidha uamue kufanya kazi mpaka kitandani mwako kwa ajili ya kuzipigania ndoto zako, au ukiache kitanda kiendelee kuwa kaburi ya kuzizika ndoto zako. Wakati ukiwa kijana, kubali kuteseka ili uje upumzike vyema uzeeni. Tambua kwamba usingizi wa milele unaandaliwa kwa mazingira ya kujituma na sio kubweteka ukiwa mzima, uje kufa fukara na kisha wasumbue unaoacha nyuma. Kukesha inaweza ikatafsirika kwamba sio sifa. Tena inaweza ikatafsirika kwamba ni kama sifa ya wachawi. Lakini kukesha huku unafanya kazi, hiyo ndio sifa yenyewe. Acha kulala, acha kupenda usingizi, acha kukumbatia kitanda kama mgongo wa mama yako, acha kukumbatia kitanda kama mke wako. Unawagharimu watoto wako, unakigharimu kizazi chako, unaugharimu mustakabali wako. Acha kulala. Amka, nenda ukajitume, amka, nenda ukaliwajibikie kusudi lako. Naitwa Mwalimu Victor Ramadhani Kalinga.
Asante kwa kutazama. Ninakuomba usubscribe, ulike, ucomment na ikiwezekana share na marafiki.